Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha maisha ya watakatifu. Ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi Aprili, tunasikiliza na kutafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Zita Bikira. Zita alizaliwa mnamo mwaka 1218 katika familia fukara ya wazazi wakulima na wachamungu karibu na mji wa Lucca nchini Italia. Zita alikuwa mwema tangu akiwa mdogo. Dada yake alikuwa mtawa wa shirika la Sistasiani na kaka yake alikuwa mtawa mkaapweke. Alipokuwa na umri wa miaka 12, aliingia utumishi mjini kwa bwana mmoja jina lake Faniteli, akakaa kwake maisha yake yote. Zita alikuwa akifuata mwenendo wa kitakatifu katika hali ya utumishi mjini, akimtumikia bwana wake kwa uaminifu na kumpa heshima. Alichukia majivuno, alipendelea umaskini na unyenyekevu. Hata Mungu alimwonyesha siku moja jinsi alivyopendezwa naye. Zita alizoea kuamka usiku wa manane na kusali. Alishiriki misa kila siku katika kanisa la Mtakatifu Frediano. Alifunga mara nyingi na aliwagawia chakula chake maskini. Alilala sakafuni baada ya kumpa maskini kitanda chake. Wafanyakazi wenzake walimdharau kwa jinsi alivyoishi, wakamshawishi hata atende dhambi. Lakini Zita alivumilia madharau na matusi yote kwa unyenyekevu, upole, akiwasamehe na kumwachia Mungu hayo yote. Baadhi ya wafanyakazi wenzake walipotambua utakatifu wake, walimkabidhi nyumba na familia zao azilee. Alijitengea muda kila siku kwa ajili ya kutembelea maskini na wagonjwa. Siku moja Noeli, Zita alipokuwa akienda kanisani, alikutana njiani na bwana wake aitwaye Pogano. Na hapo Pogano akamkaripia akisema, kwa nini havai nguo nzito zaidi katika kipindi kile cha baridi kali? Haifai ufunge siku zote, unapaswa kujitunza. Na alimwambia arudi nyumbani akatwae nguo yake avae, halafu baada ya misa amrudishie. Zita alitii amri ya bwana wake, akaenda kuvaa nguo ya bwana wake. Alipofika kwenye mlango wa kanisa, alimuona mwombaji fukara aliyekuwa anatetemeka kwa baridi, akinyoosha mikono yake kutaka kuvaa nguo ya Zita. Hapo Zita alivua nguo yake akampa. Alisema atairudisha nguo ile baada ya misa, lakini misa ilipokwisha, maskini yule hakuonekana tena. Zita aligombezwa sana na Pogano. Lakini Pogano alipoketi aanze kula na kunywa, yule maskini alikuja na kumrudishia Zita nguo yake. Kabla Pogano na Zita hawajazungumza, yule maskini akatoweka, akiwaachia furaha na amani ya kuzaliwa Bwana. Wote walishangaa, wakasadiki kuwa ni malaika mwenyewe amemtokea Zita penye mlango wa kanisa. Tangu siku ile, mahali pale Zita alipokutana na yule maskini pakaitwa mlango wa malaika. Kuna muujiza mwingine ulifanyika katika familia aliyoishi Zita, ambapo malaika alioka mkate wakati Zita alipokuwa na kazi nyingi za kuhudumia wagonjwa, na pia kimiujiza Zita alirudishiwa maharage aliyompa maskini. Zita aliaga dunia mnamo mwaka 1278. Mwili wake ulizikwa katika kanisa la Mtakatifu Frediano kule Lucca. Alitangazwa mtakatifu mnamo tarehe 5 ya mwezi Septemba mwaka 1696 na alitajwa kuwa mtakatifu na msimamizi wa watumishi wa nyumbani mnamo tarehe 26 ya mwezi Septemba mwaka 1933.
Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Tafakari fupi inayotokana na maisha ya Mtakatifu Zita Bikira. Mtumishi sio mzuri kama sio mbunifu, mwenye bidii katika kutumikia watu na mwenye moyo wa ibada. Rejea ya Mtakatifu Zita. Watakatifu wengine tarehe 27 ya mwezi Aprili: Mtakatifu Canisius na Mtakatifu Flora. Mtakatifu Zita Bikira, utuombee.